Mambo vipi? Karibu katika channel yako habari za michezo na burudani, za kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe, yani umeingia umegusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kama utakuwa umesubscribe, yani ukigusa neno subscribe na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele na gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na umegusa alama ya kengele ambayo notification, ambayo itakupatia habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila dakika na kila saa. Basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. E bwana, baada ya mchezo kumalizika leo dhidi ya Al Hilal ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa katika dimba la KMC ambao walitumia kama dimba lao la nyumbani kuwakaribisha Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Florent Ibenge, baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, goli la Leonel Ateba ama Christian Leonel Ateba ikiwa ni mchezo wake wa kwanza wa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ambayo imeipatia Simba leo bao la kwanza na kuweza kuuaminisha mashabiki wa klabu ya Simba kwamba msimu huu huenda akafanya mambo makubwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umeisha kwa sare ya bao 1-1, goli la Al Hilal hiyo ya Sudani chini ya Florent Ibenge likifungwa na Serge Pokou ama Pokou Serge ambaye anakitumikia klabu hiyo ya Al Hilal ya huko nchini Sudani, mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Baada ya matokeo hayo, kocha Fadlu Davids ameweza kukubali mziki wa Leonel Ateba na akasema kwamba hapo ni mwanzo tu, kuna mengi makubwa sana yanakuja chini ya Christian Leonel Ateba, ambapo Fadlu Davids baada ya mchezo ameweza kuzungumza live na kusema kwamba Christian Leonel Ateba ameonyesha vichache tu kwamba makubwa yanakuja, ya kufanya tu ni mashabiki waweze kumwamini mchezaji wao huyo mpya na waweze kumpa sapoti pia, kwa sababu ameona ana kipaji kikubwa na msimu huu lazima atafanya mambo mazuri. Hivyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumpokea Christian Leonel Ateba ambaye ameongezwa katika dirisha hili kubwa la usajili akitokea pale katika klabu ya USM Alger pale nchini na Algeria. Kwa hiyo ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo kocha Fadlu Davids amewaomba mashabiki waweze kumpokea kwa sababu ameshamuona ana vitu vikubwa sana ambao watavionyesha ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kusema kwamba Leonel Ateba ni mchezaji ambaye ama ni mshambuliaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, hivyo wategemee mashabiki mambo makubwa kutoka kwa mshambuliaji huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo ndio ameanza rasmi kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya vibali vyake kutoka. Kwa hiyo kuanzia sasa ataitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ndio balaa la Leonel Ateba, mchezo wa kwanza na goli la kwanza, hivyo ameweza kujitambulisha vyema kabisa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa kwanza kupata habari zetu na notification zetu ambazo tutakuwa tumedondosha story humu ndani, basi utakuwa kwanza wewe kupata habari hiyo kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele ambacho kiko hapo katika pembeni ya neno subscribe. Basi leo tulikuletea tips.
Kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Christian Leonel Ateba. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza na kuweza kujitambulisha vyema kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kocha Fadlu Davids ameweza kuzungumza kusema kwamba Christian Leonel Ateba ana kipaji kikubwa sana, hivyo mashabiki wa Simba wajiandae kuweza kuwafurahisha kwa mshambuliaji huyo mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Leonel Christian Ateba ambaye ni mchezo wake wa kwanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kocha Fadlu Davids amesema ni mchezaji ambaye ama ni mshambuliaji ambaye ana kipaji kikubwa, hivyo mashabiki wa klabu ya Simba wategemee makubwa kutoka kwake Christian Leonel Ateba akisajiliwa kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria. Ni raia wa Kameruni ambaye amekuja kukitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Christian Leonel Ateba, mshambuliaji mpya ambaye ameanza leo kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao umechezwa katika dimba la KMC ambalo dimba hilo Simba walitumia kama uwanja wao wa nyumbani, na Simba kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal hiyo ya Sudani. Goli la Leonel Ateba na goli la Al Hilal ya Sudani ikifungwa na Serge Pokou ama Pokou Serge katika kipindi cha pili. Hivyo Christian Leonel Ateba ndiye alikuwa kwanza kuzama kambani kwa Al Hilal na kuiandikia Simba bao la kwanza. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba kupitia kwa kocha Fadlu Davids amewaambia mashabiki wa klabu ya Simba wakae mkao wa kula, kuna mengi na makubwa yanakuja chini ya mshambuliaji wao huo Christian Leonel Ateba. Ni moja ya mchezaji ambaye ana kiwango bora kabisa na msimu huu atafunga mabao mengi sana ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno ya kocha Fadlu Davids baada ya mchezo kumalizika wa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Na kusitu ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na pembeni ya neno subscribe una kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika.